Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi wapendwa watazamaji wa PMP Gospel TV. Siku ya leo napenda tujue maana jibu la Yesu alilompa Petro. Petro alimuuliza Yesu swali muhimu sana. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali 7 mara 70. Sasa unaweza kujiuliza, kwa nini Yesu aseme 7 mara 70 na sio 7 mara 20 au 7 mara 200 au 7 mara 80? Kwa nini alisema 7 mara 70? Kuna siri gani katika hiyo 70? Sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Petro anamuuliza kwamba ndugu akinikosea nimsamehe mara 7, yaani nizidishe msamaha mara 7. Ina maana Yesu akasema sikwambii mara 7 ila 7 mara 70. Kuna siri gani katika hiyo 70? Mpendwa mtazamaji, Yesu Kristo alikuwa anataka watu wajue mambo ambayo Mungu ashawatendea Wanaisraeli kupitia hiyo 70. Ndio maana hii 70 ina historia yake. Kwanza tujue walifanya nini hawa watu, walifanya nini? Kwanza kabisa tunajua kwamba Mungu alihitaji wana wa Israeli wafate maagizo yake, wafate hukumu zake, wafate agano lake, lakini walikataa kumsikiliza. Ni kwa sababu walikuwa wamejitengenezea miungu mingine. Kwa Mungu wakati anawaletea manabii kwa kuwaonya wayache hiyo njia mbaya, wamrudie Mungu wa mbinguni, wale watu walikataa kumsikiliza mpaka Mungu anakuja anawatangazia 70. Ukisoma katika Yeremia 25 mstari 11 anasema, na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Tukisoma katika Yeremia sura 25 mstari wa kwanza anasema, neno hili ndilo alilomjia Yeremia katika habari za watu wote wa Yuda katika mwaka wa 4 wa Yehoyakim, mwaka wa Hosia mfalme wa Yuda. Mwaka ule ndio mwaka wa kwanza wa Nebukadneza mfalme wa Babeli, ambalo Yeremia nabii aliwaambia watu wote wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu akisema, tangu mwaka wa 13 wa kutawala kwake Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda hata siku hii ya leo, miaka hii 23, neno la Bwana limenijia, nami nimesema nanyi nikiamka mapema na kusema, lakini nyinyi hamkusikia. Naye Bwana ametuma kwenu watumishi wake wote hao manabii, akiamka mapema na kuwatuma, lakini nyinyi hamkumsikiliza, wala hamkutega masikio yenu msikie. Akasema, kwa Bwana anasema, rudini sasa, kila mtu na aiache njia yake mbaya, uacheni uovu wa matendo yenu, mkae katika nchi ambayo Bwana aliwapa ninyi na baba zenu tangu zamani za kale hata milele. Wala msiwafuate miungu mingine ili kuwatumikia na kuwasujudia, wala msinikasirishe kwa kazi ya mikono yenu, basi mimi sitawadhuru nyinyi kwa dhara lolote. Lakini nyinyi hamkusikiliza, asema Bwana, ili mnikasirishe kwa kazi ya mikono yenu na kujidhuru nafsi zenu. Basi Bwana wa majeshi asema hivi, kwa kuwa hamkuyasikiliza maneno yangu, angalieni, nitawapeleka watu na kuzitoa jamaa zote za upande wa kaskazini, asema Bwana, nami nitatuma ujumbe kwa Nebukadneza mfalme wa Babeli, mtumishi wangu, nami nitawaleta juu ya nchi hii na juu yao wakaao ndani yake na juu ya mataifa yote yaliyopo pande zote, nami nitawaangamiza kabisa na kuwafanya kitu cha kushangaza na kitu cha kuzomewa na ukiwa daima. Tena nitawaondolea sauti ya kicheko na sauti ya furaha, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti ya mawe ya kusaga na nuru ya mshumaa. Na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa na vitu na kitu cha kushangaza. Nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo tunaona kabisa kwamba watamtumikia mfalme wa Babeli kwa miaka 70, kwa miaka 70. Unaona? Kwa hiyo ina maana walimkasirisha Mungu kwa kuabudu miungu mingine. Basi Bwana asema hivi, tazama nitautia mji huu katika mkono wa Kalidayo na katika mkono wa Nebukadneza mfalme wa Babeli, naye atautwaa. Na Wakalidayo ni wa Babeli, wataupiga na mji huu, watakuja na kuutia moto mji huu na kuuteketeza pamoja na nyumba zake ambazo, kwa hiyo atazipiga na nyumba zake ambazo juu ya dari zake wamemfukizia bahari, yaani miungu, wamemfukuzia bahari uvumba na kumiminia na kuwamiminia miungu wengine vinywaji ili kunikasirisha. Kwa hiyo unaona makosa ambayo Wanaisraeli waliofanya. Unaona? Kwa hiyo haya ndiyo Mungu aliyokuwa anasema kwamba aise, wafanye hivi, nendeni utumwani miaka 70, kwa sababu watakapotimiza nadhani watakuwa washapata adabu. Naona anasema Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia nyinyi na kulitimiza neno langu jema kwenu na kuwarudisha mahali hapa. Kwa hiyo unaona Mungu anawaambia kwamba mmenikasirisha sawa, lakini mtakapotimiza miaka 70 nitawarejea tena niwarudishe hapa. Kwa maana 11, kwa maana najua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo mema wala sio mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita na kwenda na kuniomba, nanyi nitawasikia, nanyi nitawasikiliza, nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana nanyi, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wote waliofungwa, nami nitawakusanya nyinyi nikiwatoa katika mataifa yote, katika mahali pote nilipo wafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena mahali hapa ambapo hapo mwanzo naliwafanya mchukuliwe mateka. Naona? Kwa ina maana Mungu anasema kwamba utakapotimiza miaka 70, unaona, watakapomtafuta 12 anasema nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Kwa sasa hapo wakiwa utumwani, naona Mungu alikuwa bado anawawazia mema. Sasa tukiwaangalia Wanaisraeli walipokuwa utumwani, tukisoma Danieli sura ya 9, maana Danieli ni miongoni mwa waanga wa mateka waliohamishiwa Babeli. Sasa kipindi cha mwaka kipindi Danieli yupo utumwani, kipindi cha utawala wa mfalme Dario, Danieli anasema haya. Danieli sura ya 9 mstari wa kwanza. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Medi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakalidayo, Unakumbuka Wakaldayo ndo walipiga Waisraeli. Sasa katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii na ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Sasa Danieli aliposoma vitabu vya Yeremia akagundua kwamba Bwana aliwapa miaka 70 ya kukaa utumwani. Kwa hiyo Bwana akawa anasema kwamba wataniomba nami, yani ndani ya miaka hiyo 70, sawa, wataniomba nami nitasikia, sawa. Atakaposikia atawasamee nini? Makosa yao. Sasa Danieli kwa kuyajua haya kwamba wako katika utumwani na wanakaribia kumaliza miaka 70, unaona, na hii miaka 70 hii ndo wanatakiwa wafanyeje? Watolewe utumwani kulingana na Bwana alivyokuwa amewaambia. Mstari wa 3 Daniel anasema nikamwe. Sasa baada ya kujua kwamba hapa anahitaji kuomba mbele za Mungu, Mungu hawakumbuke, Daniel alifanyeje? Daniel anasema nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa kuomba na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikisema, He Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi. Naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikia watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. He Bwana, haki yako ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama hivi leo, kwa watu wako Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na hao walio mbali, katika nchi zote ulizowafukuza kwa sababu ya makosa yao walio yakosa. He Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso, kwa wafalme wetu na wakuu wetu na mababa zetu, kwa sababu tumekutenda dhambi. Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi, wala hatukuitii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Naam, Israeli wote wameihalifu sheria yako na kugeuka upande, wasisikilize sauti yako. Basi kwa hiyo laana imemwagwa juu yetu, na uwapo ule ulioandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumemtenda dhambi. Naye ameyathibitisha maneno yake aliyoyanena juu yetu na juu ya waamuzi wetu waliotuamua kwa kumletea mambo maovu makuu. Maana nchi na mbingu zote alikutendeka jambo kama hili lililotendeka juu ya Yerusalemu, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Musa. Mabaya hayo yote yametupata, lakini hata hivyo hatukumwomba Bwana Mungu wetu atupe fadhili zake, ili tugeuke na kuyaacha maovu yetu na kuitambua kweli yake. Basi Bwana ameyavizia mabaya haya akatuletea, maana Bwana Mungu wetu ni mwenye haki katika kazi zake zote azitendazo, na sisi hatukuitii sauti yake. Na sasa, e Bwana Mungu wetu, uliyewatoa watu wako katika nchi ya Misri kwa mkono wako hodari, ukajipatia sifa kama ilivyo leo, tumefanya dhambi, tumefanya dhambi, tumetenda maovu. E Bwana, sawasawa na haki zako yote, na kusihi hasira yako na ghadhabu yako zigeuzwe na kuacha mji wako Yerusalemu mlima mtakatifu. Maana kwa sababu ya dhambi zetu na maovu ya baba zetu, Yerusalemu na watu wako wamepata kulaaniwa na watu wote wanaotuzunguka. Basi sasa, ee Mungu wetu, yasikilize maombi ya mtumishi wako na dua zake, ukaangazishe uso wako juu ya patakatifu pako palipo ukiwa kwa ajili yako. Ee Mungu wangu, tega sikio lako ukasikie, fumbua macho yako ukautazame ukiwa wetu na mji ule ulioitwa kwa jina lako. Maana hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, lakini kwa sababu ya rehema zako nyingi. He Bwana, usikie. He Bwana, usamee. E Bwana, usikilize, ukatende, usikawie kwa ajili yako wewe, e Mungu wangu, kwa sababu mji wako na watu wako wanaoitwa kwa jina lako. Basi sasa Danieli akamaliza maombi, akatubu dhambi waliofanya kwa kumkasirisha Mungu, na akawatuma katika utumwani miaka 70 huko Babeli. Basi Danieli aliomba msamaha. Sasa 20 nasema, yes, Danieli anasema hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu, yani Yerusalemu, wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemuona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza, akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Sasa na maana wakati Danieli kumbe anaomba, Mungu akamtuma Gabrieli, akawa amebeba majibu ya maombi ya Danieli aliyokuwa anamuomba Mungu, Bwana Mungu. Ukisoma 23, Gabriel anasema, mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Yaani maana Daniel anapendwa sana na Mungu. Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Muda wa majuma 70 umeamuliwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa, kuishiriza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu, na kuleta haki ya milele, na kutia muhuri maono na unabii, na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Sasa Gabriel anasema nini hapa? Maombi ya Danieli yamejibiwa na Mungu amemtuma malaika Gabriel akimwagiza kwamba muda wa majuma 70, yani na maana wamesamehewa, Wanaisraeli wamesamehewa, Wanaisraeli wamesamehewa, mpendwa mtazamaji, wamesamehewa, watolewe utumwani, kwa wamepewa majuma 70. Unaona? Anasema wamepewa majuma 70 ili kukomesha makosa. Unaona? Sasa ndani ya majuma 70 haya ukiendelea kusoma humo ndani ya majuma 70, kumbuka 7 mara 70. Yesu ndo maana anasema kwamba samehe 7 mara 70. Ndio maana mwanzoni nimekuuliza kwa nini hakusema 7 mara 20, 7 mara 50, 7 mara 45, 7 mara 10, 7 mara labda 30. Anasema samehe ndugu yako 7 mara 70. Unaona? Akiwa anawapeleka kule yale ambayo Bwana aliwatendea, aliwatoa utumwani, aliwasamehe, aliwapeleka utumwani miaka 70, lakini katika miaka 70 ile ilipoisha ya utumwani, sasa malaika Gabriel ameagizwa na Mungu akisema kwamba Licha ya kwamba miaka 70 hii imeisha, wameongezewa, wamepewa majuma 70 kutoka utumwani. Na ndani ya majuma 70 haya, ukisoma 24 anasema ndani ya majuma 70 mambo ambayo yatatendeka: moja, ili kukomesha makosa; mbili, na kuishiriza dhambi, yaani na maana kukomesha dhambi. Namba 3, kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu, umo ndani ya majuma 70. Namba 4 anasema kuleta haki ya milele. Namba 5, kutia muhuri maono na unabii. Namba 6, yani ndani ya majuma 70 haya, namba 6 ni kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Ndani ya majuma 70 humo kuna atakaye tiwa mafuta, lakini licha ya kutia mafuta anatiwa mafuta yeye aliye mtakatifu. Kwa sasa ndani ya majuma 70, unaona ndani ya majuma wamesamehewa, watolewe utumwani, sawa? Kwa sababu walikuwa wanajua watakaa utumwani milele, lakini Mungu alikuwa ameamuru miaka 70 itakapotimia Mungu atawajilia tena miaka 70, atawasamehe. Unaona? Kwa hiyo ndo maana Yesu anasema samehe mara 70. Ndo maana maandiko anasema kama yeye alivyowasamehe, kama yeye alivyowasamehe, nanyi sameheaneni hivyo hivyo. Ndo maana mpendwa mtazamaji, Yesu alihusisha hiyo na miaka na 70, 7 mara 70. Na habari njema ni kwamba ndani ya majuma 70 kuna, tunaweza kusema ni kuna bonge la msamaha. Yaani licha ya kwamba anawasamehe kutoka utumwani ili wajenge Yerusalemu tena, lakini kuna msamaha ulio mzito zaidi ambao Mungu aliutoa kupitia yale majuma 70. Alitoa msamaha wa dhambi ulio mkubwa. Kwa nini? Alimtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Yaani ndani ya majuma 70 yupo yule ambaye anakuja kukomesha makosa, anakuja kuishiriza dhambi, anakuja kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia maono, kutia muhuri maono na unabii. Ukisoma 25 humu ndani, sitaelezea sana, lakini nataka upate concept, upate kitu fulani. Na kuna somo fulani linaitwa siku 2300, limeelezewa vizuri, unaweza kulisearch, limo ndani ya PMP Gospel TV, linaelezea vizuri sana. Lakini hapa tunaongelea 7 mara 70. Sasa ukitaka kujua majuma 70 haya yana maana gani, lifuatilie hilo mpendwa mtazamaji, lipo. Sasa 25 tukisoma kwa mtasari, anasema Gabriel anamwambia Daniel kwamba ujue na kufahamu ya kwamba tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu za andaki, naam, katika nyakati za taabu. Kwa hiyo unaona hapa wamesema kwamba kuna zama humo humo ndani kwenye majuma 70 kuna zama zake Masihi aliye mkuu atatokea humo. Unajua ushaanza kupata kitu. Kwa nini Yesu alikuwa anasema samehe 7 mara 70? 26. Na baada ya yale majuma 62, na baada ya majuma yale 62 Masihi hatakatiliwa mbali. Nani Masihi? Masihi nani? Kumbuka hapa tunasoma Agano la Kale, yaani zamani kabisa, kama miaka 400 na kitu kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa. Anasema kwamba Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa ana kitu, na watu wa mji watakuja na kuangamiza mji, na maana watauangamiza. Baada yule Masihi kukatiliwa mbali, ule mji na patakatifu pake palipojengwa patakuja kuunguzwa na kutolewa. Unaona, na mwisho wake kutakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho wa ule na ule wa mwisho ule Vita vitakuwepo ukiwa umekwisha kukusudiwa. 27. Naye atafanya sasa Masihi sawa, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa muda wa nusu juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo wa ghadhabu iliyokusudiwa. Kwa ina maana baada ya sadaka kama umesoma hapa anasema naye atafanya, yani Masihi atafanya agano thabiti na watu wengi. Kwa sasa ndo amekuja kufanya nini? Ukisoma pale kwamba kwenye majuma 70 kutakuwepo na nini? Sifa ya majuma 70 kwamba mle kutakuwepo, anasema muda wa majuma 70 umeamuliwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa, kuishiriza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Sasa tuende mstari wa mwisho kabisa. Huyo na Masihi naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu. Ushajua hapa, kwa kufa msalabani alikomesha zile sadaka na dhabihu. Unaona, dhabihu kwa kifo, ina maana hakuna kuchinja tena. Ndio maana pazia la hekalu lilipasuka kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Ina maana hapo upatanisho kwa ajili ya uovu ulifanyika, na nani alifanya? Ni Masihi. Kwa hiyo wapendwa, kwa machache tuseme Mungu katika majuma aliwasamea kwanza, yani aliwasamea, nendeni mjenge mji Yerusalemu tena, sawa, lakini msitumikie miungu mingine. Wakashukuru, unaona, wakaenda wakajenga na andaki na kila kitu. Lakini licha ya hivyo, wapewa, kuna msamaha tena unakuja kwa ajili ya ulimwengu wote, kwa ajili ya dhambi ile ambayo ilikuwa inatesa ulimwengu, ile ambayo ilisababishwa na kina Adam. Unaona, ile ya mwanzoni ambao watu walikuwa wanakufa na wakifa hawana tumaini. Sasa Mungu anawasamea wana Israeli wanatoka utumwani, lakini anawapa bonus tena ya uzima wa milele, anashusha tena msamaha wa dhambi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwanaye ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Basi kama Mungu alivyotusamehe sisi, nanyi sameheneni hivyo hivyo. Kwa ndo maana Yesu alisema samehaneni 7 mara 70. Mungu aliwasamehe wana Israeli akawapa majuma 70, na ndani ya majuma 70 akawa amefanya upatanisho juu ya uovu na kuleta haki ya milele kupitia Yesu Kristo. Natumai wapendwa, mtakuwa mmejifunza jambo. Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja na roho zetu. Amina.
Alizalauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, na alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini waraka mzuri umeletwa na Yohana ya kwamba hakufa kwa ajili ya dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu mzima. Tafakari, uchukue hatua.
Roho yangu inaohuzunika, nikitafakari Kwa ajili